Serikali ya Donald Trump haitanii juu ya suala la uhamiaji haramu. Sasa imeanza kuwatimua. Ndege ya kwanza ya Kimarekani inapaa huku White House ikieleza kwamba huu ndio mpango ambao tumeamua. Na ni wale walioingia nchini kinyume cha sheria watakabiliwa na madhara makubwa ikiwa watakataa kuondoka ama kujificha ndani ya taifa hilo. Hii ni kwa mujibu wa ikulu ya White House. Marekani imeanza kusafirisha mamia ya wahamiaji haramu kurudi katika nchi zao baada ya wimbi la kukamatwa kote nchini. Msemaji wa White House Karoline Leavitt alitangaza siku ya Ijumaa. Safari za ndege za kufukuzwa zimeanza, Leavitt aliandika kwenye ukurasa wake wa X, akiongeza kuwa Rais Donald Trump anatuma ujumbe mzito na wa wazi kwa ulimwengu mzima. Ikiwa utaingia Marekani kinyume cha sheria, utakabiliwa na madhara makubwa. Leavitt alichapisha picha mbili zinazoonyesha mistari ya wanaume wakiongozwa kwenye ndege ya usafiri wa kijeshi. Kulingana na Fox News, moja ya picha hizo ilipigwa katika uwanja wa ndege wa jeshi la Biggs huko Fort Bliss na El Paso, Texas. Ndege iliyopigwa picha ilichukua watu 80 hadi Guatemala, vyanzo vya mtandao vilisema. Mawakala wa uhamiaji na utekelezaji wa forodha ICE walianza msururu wa uvamizi kote Marekani wiki hii na kuwakamata zaidi ya watu 500 na kuwaweka kizuizini wengine 373 ili kuondolewa katika taifa hilo, kulingana na shirika hilo. Miji waliolenga ni pamoja na Boston, New York, Newark na San Francisco, na maajenti walilenga kuwakamata wahamiaji ambao walikuwa wamefanya uhalifu baadaye na baada ya kuingia Marekani kinyume cha sheria, ICE ilisema. Meya wa Newark Ras Baraka alilaani vikali uvamizi huo kwenye soko la samaki mjini humo, akiwashutumu maajenti kwa kukiuka katiba ya Marekani kwa kuingia kwenye biashara hiyo bila ya kibali. Newark haitasimama kimya wakati watu wanatishwa kinyume cha sheria, alisema, na kuongeza kuwa yuko tayari kutetea na kulinda haki za kiraia na za kibinadamu. Mawakala waliwakamata watu kutoka mataifa kadhaa ikiwa ni pamoja na Afghanistan, Angola, Bolivia, Brazil, Colombia, Jamhuri ya Dominica, Ecuador, El Salvador, Guatemala, Honduras, Mexico, Nicaragua, Senegal na Venezuela, Fox News imeripoti. Zaidi ya watu dozen wa genge la wanyanyasaji, wengi wao wakiwa watoto, waliripotiwa kuwa miongoni mwa waliozuiliwa. Trump aliahidi kwenye kampeni kwamba ikiwa atachaguliwa ataongoza operesheni kubwa zaidi za uhamishaji katika historia ya Marekani. Katika mahojiano na MSNBC mwezi uliopita alisema kwamba ataanza kwa kuwafukuza wahamiaji haramu ambao wamefanya uhalifu ndani ya Marekani kabla ya kwenda kwa watu nje ya uhalifu wao mwingine ambao ama wameutenda katika mataifa yao au wanahusishwa na utendaji wa makosa na kuhamia Marekani bila kuwa na uhalali wa aina yoyote. Basi mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, utakuwa ukipata habari zetu hizi kupitia hapa hapa The World News, bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii ikiwa bado hujafanya hivyo, utakuwa ukipata habari hizi moja kwa moja kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein.